Na huku nasikiliza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV, ikiwa ni majira ya saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa inaelekea 10 majira ya Afrika Mashariki, na mimi ni ndugu yako baba la baba, the one and only town DJP Rajab Wakili Kabonga. Ni kipindi cha habari na maelezo, na kama unavyoelewa mara mingi wakati tuko na Rafael Roger Seko, lakini leo niko peke yangu bwana. Niko peke yangu, kwa hiyo kuvunjika kwa mwiko sio ndo mwisho wa kusonga ugali. Tutakuwa na Roger kwa wakati kesho, kesho yake na kuendelea, yani mambo tu yameingiliana. Katika yale ambayo tutazungumza, nitakuletea dondoo za kutoka Mikenge. Ilikuwaje hadi tuliingia Mikenge, tulichukua nini Mikenge, nini kilifanyika Mikenge na ilitokea tokea vipi mpaka hii miezi yote unasikia kila siku ni Minembwe Mikenge, Minembwe Mikenge, Minembwe Mikenge. Kwa nini tumechukua takriban karibia mwezi mzima ili kuweza kuchukua Minembwe nani Mikenge, lakini tulikuwa tuko focus beaucoup plus bila nani maeneo ya Point Zero pamoja na Minembwe. Huku Mikenge tulikuwa tunaiacha kama vile mtego fulani hivi ambao tulikuwa tunautia pembeni, lakini tulikuwa tunaangalia mu retroviseur, ila tunaangalia mbele Minembwe, lakini Mikenge iko mu retroviseur. Pia kuna message kutoka kwa General Foudre Rouge Igwe. Nafikiri amekuwa ni mtu muhimu sana kwa hii vita ambayo imefanyika Makobola, Katongo, Kigongo. Alikuwa pia ni ambaye anaongoza brigade speciale ya wazalendo muniveau ya Kabare pia na muniveau ya territoire ya Fizi pamoja na Uvira. Kuna ujumbe ambao aliweza kutuma na tutakwenda kuusikiliza sasa. Hapa tutaangalia aidha, tuanze kwanza na ujumbe wa Foudre Rouge, kisha sasa tuje tuzungumzie mambo ambayo yalijiri huko maeneo ya Mikenge na hali mpaka sasa hivi inaendelea vipi. Ili kwa kuanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata haya matangazo kila wakati. Na pia kubwa, usikose kutembelea Mwangaza TV na vile vile tembelea page yangu ya Facebook ambayo ni Rajab Wakili Kabonga, na pia unaweza tembelea page ya Roger Seko Rafael vile vile, na pia tembelea page ya Baraka1 TV ambayo iko Facebook, na pia tembelea akaunti yetu ya TikTok ambayo pia ni Baraka1 TV. Kwa hiyo tuko sehemu zote, na lengo ni kuletea dondoo ambazo ni za muhimu ambazo zitakufanya wewe uweze kuwa imara na mwenye nguvu zaidi. So tuanze kwanza na hili swala la Igwe Foudre Rouge. Kabla hatujamsikiliza, nigusie baadhi ya maneno, baadhi ya nukuu zake. Amekuwa akigusia mara mingi kuhusiana na kwanza moja hii ambayo wengi wanaitaita Wanyamulenge, Wanyamulenge. Ukimsikiza katika speech yake, kuna wakati iko nataka kutubia hivi kwenda Wanyamulenge, lakini anarudia no, no, sio Wanyamulenge, ni wakimbizi wa Kinyarwanda ya wanaweka ni hii jina ya Kinyamulenge ni jina ambayo wamejipachika sasa, iko inataka kutaka kuzoeleka hivi kwa Wakongomani wengi mpaka wa Seigneur de Guerre wengi wazalendo baadhi wanaanza kutumia jina ya Kinyamulenge mpaka serikalini. Lakini nikumbushe tu pia Patrick Muyaya hapa juzi kati alivyokuwa Canada aliweza kwepa sana kutumia kitu Banyamulenge, hata ile kusema lugha ya Kinyamulenge alikwepa sana Canada. Kama tu ulifuatilia vizuri wakati kwa Canada, hii ndio ile ambayo niko naambia siku zote ni siasa. Tunaweza tukawaita Wanyamulenge leo kwa ajili tu ya kupendekeza midomo, lakini ndani yetu tunajua kwamba hawa ni wakimbizi wa Kinyarwanda, na ndio hiyo ambayo pia alikuwa anagusia moja. Baada ya hapo, pili ilikuwa ni hawa Wanyarwanda ambao walikimbia hapa Uvira, wakatoka Uvira kwamba tunaenda na M23, tunaogopa wazalendo FARDC watakuja watufanyia hivi na hivi. Kule ambako wameenda, ina maana wale ni maadui direct. Kwa hiyo waende moja kwa moja na wasirudi tena wapi? Uvira. Wale ambao wamejiunga na M23 wakiwemo wakina Muivwa, wakina Stanislas Ruguduka Baleke, wakina Namunene na wengine wengine wote, hata pia ndugu zetu sisi, mimi mwenyewe hapa hivi katika jamii yetu kuna mtu ambaye ni amejiunga na M23 na ni ndugu yangu kabisa, ushaelewa, iko M23 hivi, iko Bukavu, lakini hawa watu Hatuwezi kuwapatia consideration kubwa, hawatakiwi kujumuishwa ndani ya jamii yetu, na baada ya vita kuwa imeisha tusiwajumuishe ndani ya jamii yetu. Haya ni maneno ya nani? Ni maneno ya General Igwe Foudre Rouge. Kwa hiyo tumsikilize kwanza, afu ndo tuje tuzungumzie yale ambayo yamejiri maeneo ya Mikenge.
Jambo ndugu wapendwa Wakongomani wenzangu, jambo wapambanaji wenzangu, wazalendo wa vita, jambo jambo sana jeshi letu la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia kwa wazalendo halisi wale wasioshikilia silaha, nasema mjambo kwenyu nyote. Ni kijana wenyu General de Brigade Autoproclame Foudre Rouge Igwe, itakuwa nanyi kwa dakika 6 tu ambazo nitazungumza nanyi maneno haya machache. Naomba wazalendo wenzangu wote mahali wote walipo kushuka, kufunga mikanda na kuwa tayari kabisa endapo vita hivi vinakwenda kuisha kwa risasi ama kwa diplomasia. Wale wote ambao wamejeuri jamhuri yetu, wale wote ambao wameua watu wetu, wameacha watu wetu wamoja leo mayatima, wengine wajane, wengine wamekuwa kama wasazi, psikolojia sio sahihi tena. Milioni ya watu takribani milioni 13 na 40 kadhalika huko ya watu ambao wamekwisha kufariki kupitia wale waliojigeuza, wale waliokuwa wakongomani kumbe si wakongomani halali, walitumikishwa na Rwanda, walikula rushwa. Sisi tushimame hima kwenye mstari, hakuna mapokezi ya adui ndani ya Jamhuri ya Kongo. Tazama, vita vimedumu miaka 30 huku wakishindwa na kujigeuza, wakiomba msamaha, ndio wakiondoshwa kwa kidiplomasia. Hakuna kurejea ndani ya Jamhuri ya Kongo. Wale wote wanaojiita Wanyamlenge, wale wote wanaojiita Wanyamlenge walio ndani ya M23, walio mnifate mzuri pale, wale wote wanaojiita Wanyamlenge walio ndani ya M23 wanaoshikilia silaha, wao si Wanyamlenge, hao ni Wanyarwanda, tena hao ni wa M23, ni maadui wa Jamhuri ya Kongo. Wale wote wanaoshikilia silaha kwa kupiganisha jeshi la taifa la Kongo pamoja na wazalendo pamoja na raia yake, hao ni maadui. Hakuna kurejea ndani ya mingini walioitoka, hakuna kurejea ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sisi tutabaki kufanya ratissage, msifunge mikono, mfanye ratissage. Yule yoyote Mnyamlenge aliyeshika silaha yule ni M23. Shughulika naye kwa njia yoyote ile, ili namna usalama udumu, vita isirejee tena ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hilo kimuacha kwamba ni Mnyamlenge, unaendelea kupanda vita na wanaendelea kujipanga tena. Sahihi, mimi na kuambia ndugu yangu, mkubwa yangu, baba yangu, raia mwenzangu, mahali kokote utakapomuona yule Mnyamlenge anayejiita eti ni Mnyamlenge, soit andiza Mnyamlenge, ce sont des Rwandais mais armés, ils n'ont pas les places dans notre pays. Vi les agressions successives, maesheki za ile maagresio, wale wote wakongomani waliounga mkono wa Rwanda hakuna nafasi ndani ya nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huko kambini Ruyigi tulipoteza pene 3800 personnes kwa kila siku, wachache walikuwa wakizika 25 personnes, watu 25 kwa siku moja, wachache wakiwa wachache ni 25, wakiwa wadogo ni 22 kila siku Paruhigi. Fanya sasa hesabu kwa mwezi, kwa miezi mbili walimaliza huko kambini, mpaka sasa ni watu wangapi ambao wamefariki ndani ya makambi? Hao watu wameuawa na Mwivu wa Godefroid, wameuawa na Somora na Colonel Nanga na wengine wakongomani wanaojiunga ndani ya M23. Sasa hao watu si watu wa kusamehe. Swandi za Wanyamlenge wale ambao walikimbia Uvira, uwepo wetu Wale hawakuwa Wanyamulenge, wale ni Wanyarwanda. Wanyamulenge walibaki Uvira, swandi za Wanyamulenge waliojiita wakajipanga jina walibaki Uvira. Wale ambao wameshika silaha walikimbia na vyombo wakaenda, munifate mzuri, walikimbia na vyombo vyao wakaenda, wameshika mizigo yote wakakimbia, maana walikuwa wanashikilia silaha zao mikononi mwao ili na kuharibu na kupora mali ya Wakongomani. Hawana nafasi ya kurejea ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, iwe Minembwe, iwe Lemera, iwe Uvira, iwe Katogota, iwe Kamanyola, mahali popote, iwe Fizi na mahali popote, iwe Rutshuru, iwe Bunagana, iwe wapi, iwe Nyiragongo, mahali popote katika Jamhuri yetu Demokrasia ya Kongo, katika jimbo la Kivu ya Kaskazini na Kusini, hawana nafasi ya kurejea tena humu. Tumeteswa sana, wakiondoshwa kwa kidiplomasia ni nguvu zetu sisi wazalendo ambazo zimewaondosha. Diplomasia ilisaidia ndio vita tulivyosimama eko sisi na jeshi letu la taifa. Diplomasia imeunga mkono sisi wazalendo na jeshi letu la taifa ambao tumekufa wengi kwenye shamba la vita tukitetea udongo. Na sisi jeshi la taifa kidemokrasia ya Kongo na wazalendo tumeunga mkono diplomasia ya Rais Felix Antoine Tshisekedi. Sasa kutoka ndani ya Jamhuri ya Kongo na wajulisha hivi, hakuna mapokezi ya kupokea hata familia ya Muhivwa Godefroid, hata wakwe wake wasikanyage ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wote wapewe sanction na kuondoka pamoja na Wanyamulenge wao na kuondoka pamoja na Wanyarwanda wao. Kuna undugu sisi na Rwanda. Mumesikia matangazo ya Kagame, alikuwa akitaka udongo wetu, udongo wetu ndio anataka. Endapo tutafika tu Kamanyola, sisi wenyewe tusude mafrontiere zote na Rwanda. Hakuna diplomasia sisi na Rwanda, ni kusude frontiere zote na ile kilalo ya Rwanda Kongo, fasi yote mbili, Bukavu, Kamanyola, Goma, fasi yote ambayo sisi tuna mipaka na Rwanda ni kuvundilia mbali na kufunga mipaka yote na Rwanda. Rwanda baki mwenyewe, Wakongomani tutakufa, maana tupiti Rwanda tutakufa. Tuliresiste COVID hapa Uvira, mliresiste Burundi alikuwa anafunga. Tunajiweza kichakula na tuna mali ya ardhini mingi sana, hatutakufa kwa kuwa hatuna uhusiano na Rwanda. Mfunge mipaka yote, endapo tutaingia tutafunga. Asante, alikuwa kijana wenyu kamanda wa vita General de Brigade Foudre Rouge Igwe. Mungu awabariki, nafikiri mnanielewa.
Aya. Tofauti na hilo la Igwe, pia tutagusia hili la Mikenge na pia tutagusia kuhusiana na ndani ya M23 wameanza kutafuta namna ya kukimbia zaidi wale ambao walijiunga kutoka Lubumbashi wakina Yannick Tshisola alitoka Kinshasa ya nani na wengine wakina Ari Maji alitoka Kinshasa, alikuwa president wa Ligue des Jeunes ya PPRD, wakina Yannick Tshisola na wengine wengine. Sasa hivi tunamuona Wakacha ameanza kukwepa kwepa M23. Ni wengi tu sana ambao sasa hivi wanaanza kukimbia M23. Tutazungumzia hiyo na pia mazishi ambayo yalifanyika kwa baadhi ya watu ambao waliuliwa wa M23, wameenda kuchukua ile minofu yao wametia kwenye masaki, wameenda kuzika, wengine wamezikwa porini, kina Willy Ngoma bila kujulikana. Na hiyo pia tutagusia hivyo, lakini tuanze na ile swala la Mikenge. Mikenge kulifanyika mashambulizi tokea jana, ndio mashambulizi yalianza mapema sana na baada ya kujifocalize sana Point Zero na Minembwe, huku FARDC wanashambulia Minembwe, wanalinda Point Zero. Mikenge wakawa wanajisahau, na baada ya kujisahau, kuna wale wa M23 ambao walikuwa wako kwenye maandaki, wakawa wanajaribu kuzunguruka ili waweze kupita waje watokee maeneo ya Point Zero ili wafanye shambulizi la kushtukiza, lakini kwa sababu tayari mitambo yote, anga yote kule inadhibitiwa vizuri sana, siri ambazo wako wanazifanya zikawa ziko wazi. So majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo asubuhi na mapema wakaanzisha mashambulizi maeneo ya Mikenge. Haikuchukua masaa mengi, ni chini ya masaa 6 tu Mikenge ikawa tayari imeingia mu mikono ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sio Mikenge peke yake, ni baadhi pia ya vijiji vingine vya pembezoni ikiwa Lumbili, Aenge, zote zikawa zimeingia mu mikono ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na FARDC. Mashambulizi hayo yalipelekea majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufanikiwa Kwa kuondoa maisha ya waasi 20 huku sita wakikamatwa mateka na silaha nyingi zikiwa pia zimeingia mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ukiachana na site ya Mienge ambayo wanaita Mikenge, lakini ni Mienge kwa sababu ni ndani ya tarafa ya Mwenga, nafikiri ya Mwenga, maeneo ya Itombwe. Na pia kuna Eshita ambayo wanaita Kisirikita. Pia kuna Bilalo Mbili, kuna Bidegu ya kwanza, Bidegu ya pili ambazo ni pembezoni tu ya Minembwe. Ni kwa mfano ukichukulia tuseme Uvira hivi, Uvira Centre, alafu unachukulia maeneo ya Rutemba, unachukulia maeneo ya Munanira, donc hauja épargner Uvira sana, ni quelques mètres tu unakuwa uko mu Uvira. Na hiyo ndo kitu ambacho kimefanyika huko maeneo ya Mikenge na maeneo ya Minembwe. Sasa hivi Minembwe ni dakika chache tu, ni vitu vichache ambavyo vinasubiriwa ili majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waweze kuingia maeneo ya Minembwe rasmi. Kwa nini mashambulizi haya yalianza? Kulingana na ripoti za majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunajua kwamba tarehe 18 za mwezi wa pili ndo kuliweza kurahisishwa rasmi kwamba itakuwa ni siku ya CCLF na makundi yote yanatakiwa yaweze kuheshimu kwa kuto kushambuliana. Lakini kabla ya hiyo tarehe 18, ukianzia Masisi na pia maeneo ya Haut Plateau na Moyen Plateau, M23 walianza kushambulia vikosi vya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Selon consigne ni FARDC iko nayo ni kwamba haitashambulia M23, na pia M23 ikishambulia basi FARDC cha kufanya ni kuwapiga na kuwaondoa pale kwenye walianzisha mashambulizi na pale kwenye walikuwa wako. Ndio hiki ambacho kilifanyika pia maeneo ya Mienge. Sio FARDC ndiyo ilianza kuwashambulia. M23 Twirwaneho Red Tabara ndio walianza kusogea na kuanza matakutaku upande wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baada ya hivyo ikabidi FARDC ifanye defense. Baada ya defense na nguvu ambazo wako nazo ndo wakaweza kuwadeloger directement M23 maeneo ya Mienge, na ndo mpaka sasa hivi wakafanikiwa kuchukua Mienge. Walichukua Mienge ilikuwa ni majira ya asubuhi mpaka mchana, lakini na baada ya kufika pia jioni, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo wakazidi kuongeza mashambulizi zaidi na kufika mpaka maeneo ya Ilondo. Na unajua Ilondo ni hivyo hivyo tu pembezoni mwa Bidegu ya kwanza na pembezoni kabisa mwa kitongoji cha Minembwe. Ukiachana na hayo maeneo, pia kuna vilima vya Ruvunamavi. Ruvunamavi pia kiliingia mikono ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, FARDC na Wazalendo hiyo jioni. Asubuhi mashambulizi yalianza, kufika majira ya mchana tukachukua Mienge na maeneo ya Mienge na sehemu zingine zingine. Kufika jioni tukaendeleza mpaka kuingia Ilondo, Ruvunamavi, Bidegu, usheleo, na ndo hapo mpaka sasa hivi leo tunakuwa tunasimamia pale. Kinachosubiriwa ni je, tutaendelea kukiwasha mpaka Minembwe, kurekipere Minembwe yote ama tufanye vipi? Uwezo wote uko chini ya mamlaka ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hiyo ni siri ya serikali, hatuwezi kuingilia ama kuanza kuidetaye hapa, kwa sababu kuna vitu vingine tunakuwa tuko tunavizungumza hatuwezi kuvitoa hadharani. Zinabaki ni zile ambazo wanaitaga secret d'etat. Watu maalum ndio wanakuwa wanajua operation gisi siku zinafanyika, lakini kiuhalisia kabisa hizo ndo operation ambazo zimefanyika huko maeneo ya Minembwe na mpaka sasa maeneo ya Mikenge, na mpaka sasa hivi mambo sio mabaya kwa upande wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukichukulia swala lingine, tusema kwamba kumbuka, hizi ni habari na maelezo, unakuwa unapata habari zetu za kutoka kushoto kulia. Hivi unajua kwamba Etat Major General ya M23 wameitoa Goma na wamepeleka Bunagana. Yes, wametoa Goma wamepeleka Bunagana. Juzi walianza kutoka maeneo ya Busanza na huko Rutshuru na kwenda kuweka makao yao maeneo ya Rutshuru Centre. Pia wameweza kutoka Rutshuru na wote kuelekea maeneo ya Bunagana. Hii ikiwa ni karibu karibu na mpaka wa Uganda pamoja na Rwanda, sio mbali sana. Kitendo cha kurudi nyuma kuna ishara hapa, huenda ndio kile ambacho tulikiona Uvira baada ya mapigano makali ambayo waliyapata kupoteza watu wengi maeneo ya Luanga, Pemba, Katongo, Kigongo, ikabidi wafanye reply haraka sana na kukimbilia maeneo ya Sange. So hii pia inakuwa kuna ishara ya kwamba M23 kitendo cha kurudi nyuma kwenda mpaka kuweka etat major yao kuirudisha Bunagana inaashiria kwamba nguvu zinakwenda kuisha na mambo yanaharibika. Wanasema hivi, wazalendo wamefanikiwa kuingia maeneo ya Busanza ya ndani ya sheferia ya Busanza, huku majeshi ya M23 wakitoka mbali kwa maeneo ya Mugogo, Kitagoma, Karambi na wote wakimbilia maeneo ya Rutshuru Centre. Hayo maeneo yote yamebaki chini ya utawala wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wazalendo. Niko na jamaa wangu ambaye yuko haya maeneo, ni mzaliwa wa Busanza. Juzi tulikuwa tuko tunaongea naye akanihakikishia kwamba Busanza wametoka wote na wameenda Rutshuru Centre. Na pia kwenye taarifa zetu za asubuhi nafikiri tulizipata hizi. Mpaka sasa hivi hao ambao wameenda Rutshuru Centre hatujajua kwamba watabaki Rutshuru Centre ama wanajikusanya ili waweze kwenda wote maeneo ya Bunagana. Jambo jingine ambalo tuko nalo ni kwamba kwenye uwanja wa Bangoka wa Kisangani drone tatu za kamikaze ziliweza kutupwa na M23 lakini zikaangushwa na vikosi vya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hivyo kuendeleza kuleta hali ya taharuki. M23 wanaamini kwamba wakisambua Selowagis wanasema kwamba kuna centre ya pilotage za drone hizi ambazo unaona ziko zinaruka kila eneo kwamba ziko pale Kisangani. Kwa hiyo wanataka kusambua ile centre. Na tutafahamu tu kwamba mwezi uliopita M23 walitangaza kwamba waliweza kuangamiza centre ya pilotage ya drone Kisangani kabla ya hii maafa yenye ilifanyika maeneo ya Rubaya ambako drone za FARDC zilishambuliwa na kuweza kuondoa maisha ya viongozi wa ngazi za juu wa M23. Kitendo hiki pia kinazidi kuleta changamoto kubwa kwa upande wa M23 kwa sababu ni halali na ni wazi kwamba wanaendelea kuvunja CCLF. Ukiachana na hilo pia M23 wameendeleza kuwazika watu wao ambao walipoteza maisha wa maeneo ya pembezoni mwa Rubaya, ambako tofauti na Willy Ngoma ambaye amezikwa porini huku akifukiwa fukiwa kwenye mifuko kama mzoga. Wengine ambao waliweza kuzikwazikwa hivyo ni pamoja na viongozi wa ngazi za juu wakiwemo wasaidizi wa Sultani Makenga, wasaidizi wa gavana wao wa Kivu ya Kaskazini Bwana Musanga Erasto Bahati. Kumbuka kwanza hapa kuna kaka yake propre wa yeye Musanga ambaye naye pia alikuwa katika hiyo nyumba ambayo iliweza kushambuliwa naye pia alipoteza maisha. Kuna viongozi wengi wa ngazi za juu. Tofauti na hivi pia Rais wa Rwanda Paul Kagame baada ya kwenda Marekani na kurudi alikuja na ahadi ya kusema kwamba anakuja kuondoa vikosi vyake ambavyo vinapatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanasema hivi kwamba vikosi maalum vya RDF ambavyo viko Goma vinaonekana kusogea maeneo ya Gisenyi, kwamba wanaachia Goma lakini wamesogelea sana maeneo ya Gisenyi huku wakiwa wako wanaangaliana na mji wa Goma. Na vikosi maalum vya Rwanda kulingana na ripoti mbalimbali za Umoja Mataifa, kuna wanajeshi wasiopungua 6,000 mpaka kwenda 7,000 ndio wako mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rwanda ilikubali kwamba selon Rais wa Rwanda Paul Kagame alisema kwamba yeye hajui kama vikosi vyake viko DRC, lakini anasikia na hivyo watafanya uchunguzi wa kina kugundua ni majenerali gani na nani ambao waliruhusu vikosi vya Rwanda kuingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aya, Na hapo juzi juzi pia balozi wa Rwanda aliweza kukubali kwamba Rwanda inashirikiana na M23, yani collaboration between Rwanda na M23. Haya, hivi vyote vinaifunga Rwanda na kufanya Rwanda ionekane iko inavunja mikataba za Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kuna ulazima wa jeshi la Rwanda kuweza kuondoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ndio hii ambayo tunaona sasa hivi Rwanda ikianza kurudi nyuma vikosi vyake na M23 kuanza kutoa vikosi sehemu mbalimbali na kuvirudisha wapi? Maeneo ya Bunagana. Ishara ya hii ni kwamba serikali ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakishirikiana na wazalendo wanaonekana kuwa kipaumbele kwa nchi ya Marekani pamoja na jamii ya kimataifa. Ishara hizi pia zitapelekea FARDC kuweza kuongezeka rank, kwa sababu kwa kulingana na ranking za Afrika majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yalikuwa yanashikilia nafasi ya 8, na hivi hii vita ambayo imefanyika imeweza kuwapatia nafasi kubwa sana, na utashangaa kuona jeshi la Rwanda halipo hata kwenye top 10, hata kwenye top 20 ya majeshi yenye nguvu na ubora barani Afrika, lakini sisi tupo na nafasi ya 8. Sasa kuna watu walikuwa wanalinganisha FARDC na Armée Rwandaise kwa sababu ya matraizo zilikuwa ziko mu FARDC. Aya, sikiliza hii hapa. Wakati majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yalikuwa yana traire nchi, wale wa general ambao walikuwa wanakula rushwa, wanakula na adui, wanatoa habari za nchi kwa adui, ndio walikuwa unaona mlolongo wa Armée Rwandaise gisi walikuwa wako wanakuwa speed sana, mara hapa na hapa wanachukua village, hapa na hapa wanachukua hivi, hapa hivi, hapa hapa hapa, avance za mrefu sana. Lakini baada ya Felix na jeshi lake kuweza kupanga mikakati upya, no rushwa, hakuna tena bale ba generaux ba influencer ndo kuongoza commandement ya armée ama kugérer operation sur terrain. Unakuta ni akiwa na cheo kubwa ni capitaine. Kwa mfano Ibu kinaongoza na captain, na Colonel Michel ndiye anashikilia operation ya Mwae na Plateau pamoja na Uvira, na sio mtu mkubwa sana mwenye kuwa na mahusiano na watu wengi, hapana. Na ndio maana kwamba unakuta ili kula rushwa ya adui ni ngumu sana, ndio maana adui anakwama. Kila akijaribu kupita huku kutoa hongo anakwama, haipiti. Kila akijaribu kufanya hivi haipiti. Ndio maana M23 wanashindwa kuavancer. Hakuna nani tena mwenye batapatia franga mwenye atakula pesa. Na serikali yetu iliweka mtego kwa kila kamanda mwenye kuwa uwanja wa vita. Appareils za surveillance ziko kila kona, simu zao ziko nakuwa contrôlé kwa kila dakika. Kwa hiyo ni vigumu sana kucollaborer na adui. Ndio maana hii vita unaona kwetu inakuwa iko ni nyepesi, tunawapiga chini, tunawapiga majini, tunawapiga ardhini, hata mu esprit tu tuko tunawapiga M23. So hii ni ishara ya ushindi mkubwa kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpaka sasa hivi majeshi ya FARDC wametangaza rasmi kuingia Mikenge na maeneo mengine yote ambayo yanaizunguruka Mikenge. Tunasubiria matangazo mengine ya kuchukua Minembwe. Unaona, matangazo officiel ni yale ambayo huko unasikiza kutoka Baraka1 TV, kwa sababu yanatoka moja kwa moja kwenye vikosi vya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na pia vinatoka moja kwa moja kwa wazalendo. Nilimwambia hapa juu ya Lemera, hatujachukua Lemera, hatujachukua Sange, licha mnasikia watu wengine wanakuambia oh, tuliingia Sange, oh, mara tuko Lemera, mara no, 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 no. Ile ni maoperation ambazo ziko zinafanyika na wazalendo, na operation yote yenye inafanyika na mzalendo bila ruhusa ya FARDC, ile haiko operation yenye iko officiel, haiko inajulikana na haiwezi kwenda fasi. Tuliona Kabare, Kavumu, tuliingia hadi Kavumu 4 jours, lakini ilikuwa ni operation yenye haikufanyika na FARDC. Tusisahau kwamba FARDC ndio armée nationale, wazalendo ni wa reserviste, wako pale wana seconde FARDC, wanaisaidia, wanaita kama tuko na operation. FARDC ina organiser operation, inasema tutakuwa na besoin ya 5 ya 500 elements wazalendo, wanafanya recours kwa wazalendo, wanakuja kuaccompagner ile operation. Sawa, ndio utakuta arme za aina yote, munitions zote zinatoka. Lakini mzalendo akiamka tu anahisi ndo unasema oh, ni sio Rwanda, naye anaingia ewa, sawa, Bo, tuko na nguvu ndio, c'est vrai, sikatai. Tutaenda tutapiga leo, tunakamata eneo. Haya, ndio hii niko sema hapa, sisi tunaenda wazalendo tuko 50 na kama tuko na charge zake mbili mbili, oh, swate hivyo tunapigana siku mbili tunaganye vita, tunaganye eneo. Ile charger mbili inaisha, unakia na risasi tano, hakuna ravitaema. Wale wenzetu tukisi tuliwapiga pale, wanatoka wanaenda wanaongeza. Sawa, watakuja pale ni moto ya mingi, tunakimbia. Unaona, tunafanya repli strategique. Ndio hii yenyewe nasema hakuna kuangaje operation bila FARDC. Ndio gisi vinasemekana, hata rada ndio gisi iko, ndio gisi serikali hiko sasa hivi. Tena hatuko wale ni wazalendo wa kwenda kivyetu vyetu, nono, tuko accompagné na leta. Tunakula maprime za guerre na leta inatupatia machakula, inatupatia franga. Sasa lazima tufate kanuni. Na ndio pia tukiangalia kama kuko discipline sasa hivi kwa upande wa wazalendo kuanzia Uvira, Fizi na Mwenga, ni kwa sababu waliona kwamba tulikuwa tunaenda kinyume na serikali, na usi ile madesordre ambazo zilikuwa mwanzo zilikuwa ni juu tulikuwa tuko na ba officier ba FARDC mais balikuwa biko corruptible, wanakula rushwa mingi sana kiasi kwamba wanapoteza ile credibility, hatuwezi kuwaamini tena. Na hivi kusha kuwa utofauti mkubwa, licha mwanadamu anakuwa iko na mapungufu yake sawa, lakini tuwape kwanza macho sasa hivi na tuungane wote kwa pamoja ili tuweze kusaidia taifa hili. Kwa hiyo ndugu zangu, Sud Kivu iko naenda inachukua ampleur yake na Moyen Plateau na Haut Plateau iko naenda kuingia mu mikono yote ya wazalendo na FARDC. Mwaka mzima Mikenge, Minembwe iko mu mikono ya M23. Mwaka mzima hivi. Wewe unafikiri walijipanga kiasi gani? Walikuwa na silaha pale kiasi gani? Ile ilikuwa ni nchi nyingine, ilikuwa ni nchi mwichi nyingine. Kwa hiyo hapa tutachukua hata mwezi hata miezi miwili tupigane mpaka turekupere Minembwe. Haiko bo, sio kitu tu yani ya kufika kuamka tu na kuingia. No, no. Kumbuka wale watu wamejipanga pale. Mzee wangu mmoja hivi alitutumiaga ujumbe hapa akasema sio mwaka mmoja tu, ni miaka zaidi ya 20. Hiyo wakati yote MONUSCO iko hapa ilikuwa iko na baravitae kule, maminisio zilikuwa ziko zinaenda kule wakati MONUSCO iko hapa. Kwa hiyo kujengua siku moja itatuomba sana, lakini kwa uwezo ambao tuko nao sasa hivi mambo ni mukide mukide. Tukutane majira ya saa 12. Hii ni Baraka1 TV. Big up kwa Jide Kizenga Tembele Kizabe Aiba Mashaka Ayamba Dedone Butoto Biondo Kilamba Mao mzee wa state ya Maine da Feza da Letesha da Asha da Irene Kiskandeke Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic ya Haya Hussein kutoka Dar es Salaam na ndugu jamaa na marafiki wote ambao mnasikiza Baraka1 TV.